Saa kadhaa baada ya mkwewe kujifungua, Kasim Kaitula anapokea simu kutoka kituo cha afya Pugu Kajiungeni akielekezwa wanapaswa kurudi kituoni hapo haraka.
Mjukuu wangu alizaliwa tarehe 12 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2022. Tukapigiwa simu, njooni kwanza huku, tukarudi, kurudi tukaelezwa hilo tatizo. Mzazi amejifungua kwa njia ya kawaida, lakini kuna changamoto hii.
Mjukuu wake amezaliwa tumbo wazi na sehemu ya utumbo ipo nje.
Kuiona ile changamoto, basi mimi kama mimi niliona kwamba ni hali ya kawaida, kwa sababu ni mambo tuliyokuwa tunayasikia. Tofauti ni kwamba tu leo limetufika kwetu. Basi baba mtu naye akaja, bibi akaja, basi ile neno tukalichukulia kwamba ni la kwetu. Mimi sasa ndo nikajiona kwamba nifanye kazi hapa ya kuwarudisha watu kisaikolojia. Kwa hiyo nikawarudisha kisaikolojia kwamba hii ni hali ya kawaida na ni kitu ambacho kinatokea. Wale wakakubaliana na mimi, nikaona wamelikubali ile hali, wameikubali. Tulipotoka pale tukaletwa Mamana Amana, tukaletwa Muhimbili, tukapokelewa vizuri, mama akapata kitanda, mtoto akapelekwa sehemu yake na yeye, sisi tukarudi nyumbani. Ikawa sasa ni kuja kuwaona.
Wanasayansi wanaeleza ni shida ambayo hutokea katika ukuta wa mbele wa tumbo kuwa wazi na hivyo kusababisha matumbo au utumbo na hata baadhi ya viungo vya mwili ikiwamo ini na mfumo wa chakula kujitokeza nje kwenye sehemu iliyo wazi. Na ukubwa wa tatizo unaonekana kuongezeka kila siku duniani. Tafiti duniani zinaeleza mtoto mmoja hadi wawili katika kila vizazi hai 100,000 huzaliwa na tatizo hilo, huku wengi wakiwa katika bara la Afrika. Ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara ndiko kwenye idadi kubwa zaidi ikiwamo Tanzania. Taifa hilo lililo katika ukanda wa Afrika Mashariki linakadiria mtoto mmoja kati ya watoto 2,000 hadi 4,000 wanaozaliwa huzaliwa na tatizo hilo. Duniani kote haijulikani bado iwapo ni watoto wa jinsi ya kike au kiume ndio ambayo huzaliwa zaidi na tatizo hilo. Tafiti ingali zinaendelea. Hata hivyo, tafiti zinabainisha mama aliyewahi kujifungua mtoto mwenye shida hiyo ana uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwingine mwenye tatizo kama hilo katika uzao wake ujao. Kuna visababishi vinavyotajwa kuchangia ikiwamo umri mdogo wa mama hasa chini ya miaka 20, kwamba yupo kwenye hatari zaidi kupata mtoto mwenye tatizo hilo. Tafiti zinaeleza baadhi ya visababishi vingine ambavyo huchangia ni mtindo mbovu wa maisha ikiwamo uvutaji wa sigara na bidhaa za tumbaku, unywaji wa pombe, matumizi ya dawa za kulevya, uzito mdogo wa mama na ikiwa alipata maambukizi katika njia ya mkojo wakati akiwa mjamzito. Wataalamu wanao uwezo wa kubaini iwapo mtoto atazaliwa na tatizo hilo kwa kiasi fulani kwa kutumia mashine maalum ya ultrasound hasa katika kipindi cha miezi 3 hadi 6 ya ujauzito.
So unaweza kuona kwamba mama mwingine anaanza kliniki labda miezi 5, miezi 6, ule muda wa kufanya ile scan unakuwa umeshapita. Lakini kwa wale ambao wanaanza mapema, ni sehemu chache sana hapa Tanzania wanakuwa na hiyo service au wanakuwa na hiyo huduma ya kufanya ultrasound. Mara nyingi inakuwa ni kliniki tu ya kawaida, mama anakwenda anapimwa labda mkojo, anapimwa damu, then anaondoka, ufuatiliaji unaendelea. Sasa ukiangalia hawa wakina mama ambao wanakuja na hiyo tatizo la utumbo wazi, wengi wao unakuta hawajafanya hizo scan.
Ni sauti yake Daktari bingwa mbobezi wa watoto wachanga Hospitali ya Taifa Muhimbili, Robert Moshiro. Mjukuu wa Kasim ni kati ya watoto walionufaika kwa huduma ya Silo Bag, kifaa hicho maalum ambacho hutengenezwa kwa teknolojia ya kisasa kwa kutumia malighafi sawasawa na zile ambazo hutumika kutengenezea mipira ya kike na ile ya kiume, yani condoms. Madaktari hutumia kifaa hicho kusaidia kuokoa uhai kwa watoto waliozaliwa na tatizo la tumbo wazi, utumbo nje duniani. Petronila Ngiloi ni daktari bingwa mbobezi mwelekezi wa upasuaji wa watoto Muhimbili. Kwa uzoefu wa miaka 30 sasa katika taaluma hiyo, anasema alipata kushuhudia tatizo hilo na kwa miaka mingi watoto walipoteza maisha.
Sio ugonjwa wa leo, yaani tangu zamani hizo watoto walikuwa wanazaliwa na haya matatizo. Unamwona mtoto amezaliwa mzuri, afya nzuri, Hana shida nyingine yoyote, tatizo lililotokea tu utumbo uko nje. Changamoto ilikuwa kwamba mtu hawezi kuishi matumbo yakiwa nje, lazima yarejeshwe ndani ili kusudi aweze kuishi. Sasa kwa kipindi kile, kwa kweli tuseme vifaa pia vilikuwa duni, kwa sababu hata ukimpeleka theater, tulikuwa hatujapata wataalamu pia kwa upande wa usingizi, na kulikuwa pia hakuna chumba maalum mahususi, yani intensive care kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu kama vya kubahatisha tu. Mtoto unajaribu kupeleka theater, wengine tulikuwa tunaweza kurejesha matumbo kwa kutumia nguvu sana, lakini sasa unapotumia nguvu nyingi kuyalazimishia matumbo kwenye nafasi ambayo ni ndogo, yule mtoto anashindwa kupumua. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunawapoteza.
Licha ya upekee wake huo, katika mahojiano maalum na M24 Tanzania, daktari bingwa upasuaji wa watoto hospitali ya taifa Muhimbili, Zaituni Bokhari, anasema changamoto iliyopo sasa ni kwamba mifuko hiyo haipo nchini, haitengenezwi kabisa, isipokuwa Muhimbili hutumia ile ambayo huipata kutoka nje kwa msaada wa wahisani wake waliopo Ujerumani. Yapo matumaini makubwa nchini Tanzania juu ya kifaa hicho cha kisasa kwamba kitaendelea kuokoa uhai wa watoto wengi waliozaliwa na tatizo hilo hata katika maeneo ya pembezoni. Tayari hospitali ya Muhimbili imeshatoa mafunzo kwa wenzao waliopo KCMC, hospitali ya kanda ya rufaa iliyoko Mbeya, hospitali ya Bugando pamoja na hospitali kadhaa za rufaa za mikoa Tabora na Dar es Salaam. Pamoja na mafanikio hayo, wataalamu wanasisitiza kwamba ni muhimu kwa wenza kukubaliana na kuanza kujiandaa mapema miili yao kabla ya kupeana ujauzito. Kadhalika, mama kuwahi katika kliniki ya uzazi na kuzingatia chanjo zote anazopaswa kupatiwa. Makala haya yameandaliwa nami Veronica Mrema.